Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, karibu na asante kwa kuweza kuichagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki. Ninao taarifa hapa mkononi kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hapa nazungumzia mabingwa wa soka la Tanzania. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ikiwemo usajili wa kikosi cha klabu ya Young Africans ambao unaelezwa kwamba ni usajili wa nguvu kwelikweli ambao unakwenda kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini pia ninayo taarifa kuhusiana na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo inaelezwa kwamba wanataka kwenda kufanya maajabu makubwa. Ni maajabu gani hayo ambayo yanakwenda kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans? Tutakwenda kujua taarifa zote kubwa muhimu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu uungane na mimi mwanzo mwisho mwa taarifa hii ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, taarifa ya kwanza kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans inaelezwa kwamba hapa nazungumzia mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba, si mwingine bali unazungumzia Leonel Ateba. Ameweza kuwaonya mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba wanakwenda kukutana na hatari kubwa kwelikweli ambao wao wameweza kuipanga kuishusha ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaambiwa wananchi mjiandae kwa kipigo kutoka kwa Leonel Ateba. Sitaki kujua Yanga wana mabeki wazuri kiasi gani, sitaki kujua kuwa wana ulinzi mzuri, sitaki kujua wana mabeki sijui anaitwa Sergio Ramos. Kwanza sitaki kujua majina yao, ila nina uhakika nitaingia uwanjani kwenye dabi na nitawafunga Yanga na Simba na tutashinda. Sitaki kujua wana beki wa aina gani. Lakini taarifa nyingine ambayo niko nayo hapa mkononi mwangu ni kuhusiana na bato ambayo inaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata kwa upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo mpaka sasa kwenye ligi Boka hajahusika kwenye katika goli lolote, lakini Mohamed Hussein wa klabu ya Simba amehusika katika magoli matatu, ambapo Shadrack Boka amecheza michezo minne akiwa na goli, hana goli lakini hana assist yoyote. Lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior yeye ana michezo mitano ambayo amecheza na goli moja na assist mbili. Kwa hiyo watu wanazungumza Shadrack Boka goli nne, mechi nne lakini hana chochote. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe wanasema ya kwamba wana kitu cha kujivunia. Lakini wakati Leonel Ateba anatamba, na hapa anazungumzia kwa upande wa Che Malone, yeye ameshakutana na dabi ya Kariakoo, anaifahamu vizuri na wanafahamu klabu ya Young Africans. Lakini Leonel Ateba yeye ni mgeni kabisa ndani ya ligi kuu, kwa hiyo pengine haijui, ndo maana kauli yake iliweza kutoka hivyo. Lakini Che Malone yeye amesema ya kwamba Yanga huwa wanakuja kushinda na sio kutania, na waheshimu. Kuanzia leo tumeanza mazoezi ya mechi ya dabi, tunafanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunashinda, hivyo tunajiandaa vizuri. Tulitarajia mchezo utakuwa mzuri kwetu. Yanga wana timu nzuri siku zote na waheshimu sana kwa sababu wanacheza wanapokuja wanahakikisha wanakuja kushinda, sio kutania. Lakini mpira una uhalisia wake wa tofauti. Kama ni siku yako tukupoteza, utapoteza. Hivyo inatakiwa tujiandae vizuri, alizungumza Che Malone, mchezaji wa Simba, akizungumzia juu ya wapinzani wao klabu ya Young Africans. Wachezaji muhimu ambao wameondoka katika klabu ya TP Mazembe, lakini mwingine ameweza kurudi. Hii takwimu inakuja mara baada ya Watu kusema kwamba pengine TP Mazembe imebadilika na wanayokwenda kukutana nao Yanga ni tofauti na ile ambayo iliyokuwepo kipindi cha nyuma. Wachezaji muhimu walioondoka katika klabu ya TP Mazembe baada ya kumalizika msimu uliopita ni Kizombe ambaye alikwenda Club Africain, lakini hatimaye akaweza kurudi ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Lakini mtu mwingine ambaye alirudi ni Bea, yeye alikwenda Farbati, huyu ni mshambuliaji. Kuna Mondeko alikwenda USM Alger, huyu ni beki wa kati. Lakini kuna Glodi USM, yeye alikwenda ni mshambuliaji, alikwenda USM Alger. Kuna Oladipo, yeye ametoka Esperance de Tunis akaenda zake kule, ni kiungo. Kwa hiyo TP Mazembe pengine wana wachezaji muhimu kabisa. Kama dirisha dogo la CAF litafunguliwa Januari 1, 2025, maana yake Elie Mpanzu, hapa unazungumzia huyu ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba atakosa. Hapa anazungumzia game tatu kwa sababu dirisha dogo litafunguliwa Desemba 15 na hivyo CAF hawataweza kumuidhinisha kabla ya TFF kumsajili Simba. Watakutana na Bravos, Constantini na Exfani. Taarifa nyingine ni kuhusiana na kwa nini Yanga na Simba wamepiga hatua lakini sio Azam FC. Lakini ni swali ambao wamejiuliza watu wengi sana katika mchakato huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa upande wa klabu ya Azam waonekani kuweza kuwepo katika kinyang'anyiro hicho ambacho wametangazwa watu kadhaa kwamba wanakwenda kushiriki katika mchakato huo, lakini haionekani klabu ya hapa nazungumzia klabu ya Azam, wao wenyewe hawajatajwa katika orodha hii kutokana na kutokufanya vizuri. Sasa nikiwa maeneo ya sehemu tofauti tofauti, wakati inapangwa draw ya CAF na kombe la shirikisho, nilikaa na mashabiki wa pande zote mbili, kila mmoja akihitaji timu yake apangiwe nayo. Unajua kwa nini? Kuna standard ama viwango vya ubora vilabu vyetu vimeifikia katika mashindano haya. Hutosikia issue ya kukwama kusafiri, mapokezi, hata hoteli wanazofikia kuna figisu. Ile figisu ya mpira wa Afrika ipo mikononi na wanajinasibu wanavyotaka. Kilichotaka kwa sasa Watanzania ni kiu yetu ya kombe la CAF, iwe shirikisho ama klabu bingwa litume Tanzania. Uwezo upo na nia ipo. Kwa nini Azam FC anafeli wapi? Unaona bana, uzoefu au kwa quality alionayo Azam na ayupo hatua ya makundi ya Champions League, pengine ni uzoefu na walipitia njia ya Waisraeli au vipi? Japo hata angemtoa APR njia bado ingekuwa ngumu kukabiliana dhidi ya Pyramid.